Nimeokoka, Yesu ameniokoa na nampenda huyu Yesu kwa maana alinipenda kwanza. Niko na mke mmoja. Haleluya. Amen. Mke wangu awevu kidogo. Naweza simama, maanake amekaa pale nyuma. Akisimama pia mtoto ataonekana. Amen. Amen. Na amen. Kuna mtoto pia mmoja ambaye anaonekana kwa macho haya na wawili katika rohoni. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya umbali huo. Niko na wazazi wangu, baba ndio huyu hapa. Tanyosha mkono tu baba. Amen. Mama leo hakukuja, za kuwa ameshikika. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Haleluya. Naenda kulitazama neno kwa muda mchache. Naona ni saa 5 na 21. So tutatumia muda mchache, tamani by saa 6 tukue tumemaliza. Na katika muda huo ya kwamba Kristo akanene na mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naendelea kumtafuta Bwana kwa ajili ya neno ambalo tutapata kushiriki siku ya leo, na nikawa napata ujumbe katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 2 verse 7. Tutasoma hapo the book of Revelation chapter 2 verse 7. Revelation chapter 2 verse 7. Ya, neno linasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Huu ni mstari ambao sehemu hiyo ya kwanza imerejelewa sana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. May who have ears hear what the Spirit is saying. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ambaye ana masikio asikie yale ambayo Roho ananena juu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na msururu wa mafundisho habari ya kutii, msururu wa mafundisho that our eyes of understanding shall be open. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hapa niseme ni kwamba Kristo aliweka burden sana. I had some several points zenye ningeangalia, na mojawapo because we must hear. Wacha nikukumbushe ya kwamba ukiwa wewe ni mwanadamu tu, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe ni mwanadamu tu, kuna wimbo tunapenda kuimba sana, ukisema Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani mwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, atakifinyanga tena, atakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Haleluya. Hayo ni maandiko ya kitabu cha Yeremia hapa, the prophecy. Na tukaimba hapo, Bwana unifinyange. Haleluya. Bwana Mungu nakuomba sasa unifanye kama upendavyo. Haleluya. This is the desire of our hearts most of the times. Lakini wacha nikukumbushe kwanza kwamba hata tukiwa hivyo, tukiwa vyombo katika mkono wa mfinyanzi, sisi ndio vyombo pekee ambavyo vinaweza kataa kufinyangwa. Haleluya. Mwanadamu ndio chombo pekee kinaweza kukataa kufinyangwa, mwanadamu pekee yake.
Nyungu utaifinyanga mpaka umalize. Wale ambao ni waokaji wa chuma wanakichemsha vizuri, kinakuwa uji, wanakipanga venye anataka. Hata chuma, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata chuma kinaweza finyangwa kikabadilishwa shape, lakini mwanadamu anapokuwa hana willing heart, na hiyo ndio point, it was one of the points, the last point, but God ameniambia hapo ndipo tutakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. It is the last point, lakini hizo zingine hata tuachane nazo. Hizo zingine pengine tumegusia obedience, reading the word, nini, lakini hiyo willing heart, willing heart, moyo ambao uko tayari. Na hiyo ndio topic yetu asubuhi ya leo ama mchana wa leo, a willing heart. Who is going to obey? Someone with a willing heart. Ni nani huyo ambaye atasikia kwa bidii na kuyatii maneno yote Bwana asemaye? Ni mtu mwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ulio tayari. Moyo ulio tayari. Moyo ulio tayari. It began from the book of Genesis. Mungu aliwaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Msikule haya kwa miti hii yote mkule, lakini kwa hiyo kwa huo mti, Bwana Yesu asifiwe sana, wa ujuzi wa mema na mabaya msikule hapo. Msikule matunda ya mti huo. Aliwaeleza, mfinyanzi aliumba. Waliposikia wakafuata njia zao, na Mungu hakuwazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakumzuia, anamwambia Adamu, wewe usikule. Kwa sababu gani? There is choice. Hallelujah. There is choice. Na ndio maana ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu umefanya uamuzi wa kuja kwa ibada. Kweli kabisa, kwa ibada hakuna mtu huwa analazimishwa. Na mimi nilipoelewa hivyo mambo ya kiroho huwa nashukuru Mungu. I don't force. Because if the heart is not there, nothing is happening. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari za ibada, kama moyo hauko, hata tuimbe mpaka 24 hours, your heart is not there, nothing is happening. Inasema these people are worshiping with me, with their mouth, and while their hearts are very far away from me. Hallelujah. Kuna uwezekano huo kwa mwanadamu ya kwamba leo yuko hapa anasifu kwa kinywa chake, lakini moyo hata uko hapa. Iko in Matthew na iko pia in Old Testament. Hiyo verse imerejelewa mara mbili. And it is very important for us to understand. Tunapoelewa hivyo inatusaidia. Because now we intentionally. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unakuwa na makusudi ya kumpatia Bwana moyo wako. Kimakusudi. Because if you don't do it intentionally, no one is coming to force you. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna mchungaji atakuforce vizuri mpaka ufosike. No one. I tell you the truth. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Hata Musa mwenyewe aliwapeleka, lakini hangeweza kuwaingiza because their hearts, they were stiff-necked people. Hakuna mchungaji, hakuna mzazi, hata mke wako hawezi kukulazimisha, hata mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. So when we understand that, it becomes your responsibility. Moyo ambao uko tayari, wewe ndio unautengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ndio unautengeneza. Moyo ulio tayari, wewe ndio unautengeneza. Hata neno linasema tulipookolewa, tulifanyiwa moyo mpya, moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. But huo moyo wa nyama kuendelea kufanya kazi.
Ni wewe unaamua huu moyo ufanye kazi. Haleluya. Awili Matthew 15:8. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Bwana Yesu asifiwe. Hata mdomo na heshima. Mdomo ni Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo na heshima, una heshima zake, mdomo umetulia. Lakini ndani ya moyo, moyo umejaa vita. Ndani ya moyo, moyo umebebana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hao watu wananiheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali. Mtu amepiga magoti kabisa, lakini moyo wake umesimama. Umesimama. Moyo unasema mimi nimekusamehe. Ah, mdomo. Mimi nimekusamehe. Lakini moyo unasema jioni niko na wewe kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu sasa, Mungu aangalii nje. Unaweza kutuonyesha kwa mdomo uko pamoja nasi. Unaweza kusema kwa mdomo, wapendwa, tuko pamoja kwa hili. Lakini Mungu haangalii stories. Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anaangalia moyo. Sometimes hata hukusema, lakini Mungu alijua huu moyo wake uko wapi. Huu moyo wake uko wapi? Uko wapi? A willing heart. Are you willing to obey the word of God? Bwana Yesu asifiwe sana. Are you willing to walk in righteousness? Uko na moyo? Kama una, hata utasema mimi natembea katika utakatifu, nimetakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unasema, mdomo unasema nimetakaswa. Lakini moyo una hukumu, umehukumiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. But God is calling us. How? How can we seek the kingdom of God? If it can only be possible if we have willing hearts. Bwana Yesu asifiwe sana. If we have willing hearts. Kijana atatembeaje kwa utakatifu? Yaani anatembea kwa utakatifu kijana. Mpaka yeye mwenyewe aseme, I am willing. Jesus, I'm willing. Take control now. I'm willing. Help me now. I'm willing. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Yesu, Yesu, kikombe changu hapa kiko empty. Fill me now. Fill me now. A willing heart. A willing heart. A willing heart. I tell you, if you don't have that, you can be in church even 100 years. Wasikia sermons kila siku, but it won't change anything. Why? Because there is no willing heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hakuna moyo wenye utayari, if you don't have a willing heart, nothing is happening. Bwana Yesu asifiwe sana. Nothing is happening. Mungu anataka moyo. Hallelujah. God wants your heart. Anataka moyo. Moyo wako umesimama wapi? Hallelujah. Moyo wako umesimama wapi? Sisi hatuna CCTV. Eti tunakuangalia jana ulikuwa wapi, juzi ulikuwa wapi, lakini Mungu, Bwana Yesu asifiwe, anasema sasa Nisimame wapi nijifiche? Daudi anauliza, Bwana, nikae wapi nijifiche na macho yako? Mbinguni hapo ndipo unakaa, ulimwenguni ni mahali pako pa kuwekea miguu. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko kuzimu huko, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaniona, nijifiche wapi? Haleluya. Nijifiche wapi? So intentionally we must come to a point. Mwambie Bwana, mimi ni kwako. I surrender. Haleluya. Moyo wenye unasema Bwana ni kwako. Ni kwako. I surrender. It is about me and you. No one can change a heart of man. Twende kwa Samueli, First Samuel chapter. Hallelujah. May it be your desire kwamba moyo wako, you'll give your heart willingly to God. Hallelujah. Na mimi napenda watu wenye wako sincere. I just love that. I love. And it is always my challenge to walk in sincerity. Bwana Yesu asifiwe sana. To walk in sincerity because it is from there. Unapokuwa mtu yuko wazi, hapo unasaidika sana. Hata Yesu alipinga sana watu wenye walikuwa wanakuja na nini? Na picha ya kujificha. Hypocrites. That's why it is recorded hao hawataona mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hypocrites. Kikombe nje ni kisafi, ndani ni kichafu. Huyo mtu wale ukikuwa hivyo unatasumbua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuwa hivyo unasumbua watu. Afadhali mtu unajua kikombe ni kichafu. Process ni nini? Tutafute sabuni tu kuliko kikombe kinakaa kama ni kisafi. Haya, tukunyweni maji. Tukijaribu kutoa maji, haya maji hayanywi. Bwana Yesu asifiwe. Sincerity, even as we stand before God, tunaposimama mbele ya Mungu tuko wazi. Haleluya. Hakuna chochote ambacho tumeshikilia. Tutasoma hapo from verse 1. Verse 1 itatupeleka. Sawa, acha tusome tu hapo. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Haleluya. Huyu mtu amekaa hekaluni, analala kando ya sanduku la agano, lakini neno bado halijafunuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno halijafunuliwa kwake. Umekaa church, neno limefunuliwa kwako. Ama Unasikia tu kama ni news zinapita, ni vitu zinapita si kama nyuki vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Because if it is that way, then the world cannot help us. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio inasikitisha. On Wednesday we shared the word here. Tukaona ya kwamba Yesu kazi yake ilikuwa ni to make disciples. Bwana Yesu asifiwe sana. So our challenge, my challenge as a preacher, my challenge as a pastor ni kwamba after 2 years kunaweza kuwa na mapasta wengine hapa. That is my challenge. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio tamanio langu. Tena si mmoja, wawili au sita au hata 20. Ama nyote ni kwa mapasta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii injili ni kubwa, kazi bado ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ni nyingi. But you know what happens? Tumekaa church, tukasema we pastor ishia, endelea mbele mbele, sisi wote tutulie tu hapo. Wewe endelea tu kusema huko, upate hizo revelations za huko, utakuwa unatuletea hapa. That is not the model of the church. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio model yenye Yesu aliacha. Yesu aliacha model, go and make disciples. Bwana Yesu asifiwe sana. So hata ukiketi hapo, usikae hapo tu. Kuna siku tutaenda mahali kuombea deliverance. Ukadhani eti mimi ndo nitaomba, nakwambia ndugu, wewe ni wewe sasa. Hata kuna simu naenda kushika. Deal na hili pepo hapa, mimi nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Because we are going to make disciples. Hallelujah. Na ndio hivyo. Kama uko shuleni mwalimu anatufunza mpaka anatuambia haya, Jessica, come in front here. Haya, do for us 2 plus 2. Jessica kwa ujasiri. 2 plus 2 is equal 4. Until they become. Leo wengine ni teachers. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Alafu kwa ufalme wa Mungu haiwezi kuwa hivyo. Siku zote basi ni watu wamebaki pale pale. Oh, mwalimu endelea mpaka ukue na PhD, endelea hata ukue doctor, lakini sisi tuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. If it is doctors, then you have to be a doctor. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa eti kuna mtu anazuiliwa. Hapa you become. That is the model that Christ left. Na kama unaona ni story zangu, Peter hakufufua. Peter hakufufua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hakumfufua. Ama Dorcas alikuwa anaenda kufufuliwa na nani? Na Petro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo hakufufua. Alifufua. Tena yeye akafika mahali sasa Petro kivuli chake, hiyo ilikuwa ya juu. Kivuli chake, watu wamejipanga kwa mti, kivuli chake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tutajisumbua. Yaani lazima tujisumbue. No comfort. Hakuna comfort. Bwana Yesu asifiwe. Until we come to those levels. Hapo ndipo kanisa tuliachiwa hapo. Watu wakifufuliwa na vivuli, hapo ndio kina Petro aliachia. What is happening today? Bwana Yesu asifiwe. Mbona kivuli changu hata hakiwezi kuwa hata hizi? Sio in challenge. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu kama walienda wakafika huko, sasa tena sasa hivi tuko mahali mpaka tumerudi mahali mbali mpaka jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Tumerudi mpaka jangwani kule Wanaisraeli walikuwa, ndio tumerudi pale. Tunamwambia Bwana, sisi tu watu wa shingo ngumu, turehemu. Jesus. Wewe unajua umerudi nyuma sana ukifika huko tu watu wa shingo ngumu. Huko ni jangwani huko. Wanaisraeli ndio walikuwa wanaimba hizo nyimbo hapo huko jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Kina Petro wametuacha vivuli vyao vikifufuka. Inafaa tuendelee hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tumeachiwa tuendelee, lakini tutaendelea, we must be have a willing heart. Hata leo Mungu hajakataa, hakukataza mtu yote jana usiku kwamba asitembee na hiyo anointing. Hakuna mtu amekatazwa. But do we have a willing heart? Kuna mtu anatamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anatamani. Wewe ukiwa hivi unasikia injili kila wakati, unatamani. Unatamani ya kwamba mikono yako ukiekelea kwa watoto wenye wanaumwa na vichwa wapone, unatamani.
Ama ni habari tu ninasikia inawezekana, nasikia. If you don't have a willing heart, it won't happen. Bwana Yesu asifiwe sana. It won't happen. We must have a willing heart. Moyo wenye tamanio. Verse 8, Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Haleluya. Eli ni mwalimu mzuri. Anapotambua ni Bwana anamuita yule mtoto, anamwambia kama venye mimi pia nakwambia leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana niko hapa. Eli hakutaka sasa niache usingizi kwa sababu mimi ndo nimejua Bwana anaongea sasa. Na kumbuka siku hizo sauti ya Bwana ilikuwa hadi hata yeye angeingia kwa temptation. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anajua macho yangu yanazimazima, lakini moyo bado unawaka. Haya, sawa. Sasa kuna watu I have to mentor. I have to raise a generation that will continue with this work. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Eli anamfunza. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Nena kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Haleluya. Kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Verse 10. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Haleluya. Lennox, neno linasemaje? Nena kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Nena Bwana. Huo ni moyo ulio tayari. Nena Bwana kwa habari ya ujana wangu. Nena Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya kazi yangu, nena Bwana. Kwa habari ya huu mwezi wa Machi huu Bwana, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini? Anasikia. A willing heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Obama, Mungu anataka willing heart. A willing heart. A willing heart. Anataka neno na amekuwa na neno, lakini anangojea a willing heart. A willing heart will receive the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ulio tayari utapokea neno kwa bidii. Moyo ndio unapokea neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata usiweke sikio lako eti nakaa leo nakaa at an angle. Hiyo sermon penye inakuja iingie straight. I see it's not the position of your ear. Bwana Yesu asifiwe. It is the positioning of your heart. The positioning of your heart. Moyo wako umeuweka vipi? Shauku yako juu ya Bwana iko vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Shauku yako iko vipi? Haleluya. Kuna vitu nafaa tujifunze. Hata leo watoto wana survive huko maternity huko wakizaliwa. Ile kitu inawafanya wa survive ni nini? Ni njaa. Mtoto hana njaa anapatia Manesi shida kubwa sana. Lakini mwenye njaa, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo njaa inamfanya ajue titi la mama liko wapi na linatoa vipi maziwa. Hiyo njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. So unless sisi wenyewe tukue na willing heart, we cannot withdraw the promises that are meant for us. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tu tuko church 10 years. Mimi ni church, niko church. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza sema unatoka kwa kanisa la dini, lakini dini itakufuata kila mahali unakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimetoka kwa kanisa la dini, lakini dini haiko kanisani. Dini iko kwa moyo. It's like a monkey changing a forest, but the forest is in the monkey. Bwana Yesu asifiwe. Shida si kuchange monkey eti atoke Amboseli aende Tsavo. Ah, utampeleka. Lakini issue sasa ule umonkey wa Amboseli utoke ule uingie umonkey wa Tsavo ndio kuna kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Removing the forest from the monkey. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo inaweza kuwa nilitoka kweli kanisa la dini, lakini udini bado uko ndani yangu. Haleluya. Na udini ni nini? Ahadi ya kuonyesha tu watu upendo, tuko pamoja, tunaenda mbinguni, lakini hukumu imejaa moyoni ndi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kwenda mbinguni hapa hata sasa hivi wanajua wanaenda mbinguni. Hata sasa hivi kuna watu wanajua hata hawana hukumu ndani yao because they know hata Yesu akija sasa hivi Sayuni nitaingia. Kuna nyimbo tulikuwa tunaimba na hizi nyimbo za kitambo. Naimba imba sababu nimeokoka, Yesu akija Sayuni nitaingia. Alafu tungemaliza kuimba huo wimbo, alafu uulize swali, wangapi wanaenda mbinguni? Reverend amesema kanisani si mahali pa maswali. Haya, sawa. Haya. Tuseme sasa nimesahau, alafu nikauliza swali. Lakini hilo si swali zuri. Ni wangapi wanaenda mbinguni hapa? Unaona mikono hapo. Na sisi ndio sisi tulikuwa tunaimba imba hapa sababu tumeokoka. Yesu akija Sayuni. So we were just singing the song with our tongues, but our hearts were very far. Hata mioyo haikuwa inaimba, mioyo haikuwa inaona Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mioyo ikiona Sayuni, ukiuliza, si ndio sisi tulikuwa tunaimba na sio ndio sisi tunaenda mbinguni kina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. You have that boldness in us, but it happens when we have a willing heart. Willing heart inakaribisha neno. Bwana Yesu asifiwe. Si ninamaliza. A willing. That's why hata vijana tunaweza waambia, vijana tembeeni kwa utakatifu jamani. Tembeeni kwa utakatifu. Tembeeni kwa utakatifu. Vijana tafadhali. Vijana hata tuandike email, tuwatumie message WhatsApp, tuwaweke kwa group, tuite tunatembea kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu hana willing heart, a willing heart Bwana. A willing heart inasema ndani yake, I will walk in righteousness. Bwana Yesu asifiwe sana. A willing heart itasema, haleluya, itasema mimi. Yaani a willing heart inasema wengine wote wanaweza kuanguka, lakini mimi nitasimama. That is a willing heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni willing heart. Hiyo ni willing heart. Oh, campus kuna kuanga vibaya. Campus watu wanaanguka kwa washerati. Kuna watu huko they have purposed. They have purposed in their hearts. Bwana Yesu asifiwe sana. They have purposed. Wamesema hiyo 4 years tuko hapa. Bwana, huku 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 hatugusi mtu hapa. A willing heart. Bwana Yesu asifiwe sana. A willing heart. Kuna wengine hata leo wanaambiwa, oh, simu bwana, mtandao. There are men who have purposed. Hawataingia kwa hizo sites wanaangalia.
They are people of purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Willing heart. Si akili, willing heart. Hebu jaribu na akili yako uone asubuhi na mapema. But a willing heart. Huo moyo Mungu anauheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo anasema nimemwona Daudi, someone after my own heart. After my own heart. David has had his own struggles. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa na moyo wa kushuka, wa kumtafuta Bwana. Akielewa Bwana, mimi si nimenishinda, wewe unaniwezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi si nimeshinda, wewe Bwana utaweza. Haleluya. A willing heart. A willing heart. Wengine wanadhani eti ujana ndio challenge. Ujana si challenge. Ujana si challenge. Because kama unakimbia ujana eti kwa sababu kuna challenge, ukiingia kwa ndoa kwani umemaliza hizo challenge? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You must deal head on with that flesh. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, siwaambii wala sitaki kuwadanganya eti wewe ukioa sasa majaribu yameisha. Majaribu ya kwanza ni mwili wako. Ujue kuweza mwili wako. Maana ukioa si kwamba sasa macho yamepigwa na upofu hauoni tena. Bado unaona vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Masikio pia yanasikia vile vile. Haleluya. So inamaanisha ile safari ulianza ukiwa kijana, hiyo inaendelea. Si kwamba imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea. Inaendelea. Purpose in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Objective ina change kidogo. Ulipokuwa kijana ulisema nitajiweka mpaka nikioa. Sasa ukioa unasema nitajiweka kwa huyu mpaka Yesu arudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitajiweka kwa huyu mpaka Yesu arudi. Bwana Yesu asifiwe. A willing heart. That heart will lead you to righteousness. Because without righteousness, there is no fellowship with God. Hata watu wengine huko wananiulizanga sasa na sisi mazee tukiomba nini? Siku nafasi nasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Sasa ni mimi nimesema? Si mimi nimesema. Ni Mungu mwenyewe amesema. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu. Haleluya. Sisi hatumwamini Yesu lakini tunamwamini Mungu. Kwa hivyo mnaomba vipi? Tunaomba kwa Mungu. Yesu alikukosea nani? Huko nje kuna mambo. Sasa Yesu alikukosea nani? Tunampenda tu Mungu. Basi huyu ndio njia. Kama hata wewe mpende Mungu sana lakini usipopata njia rudi kwa Mungu. Awili kuna a lot of politics huko. Politics nyingi. A willing heart. Ni mioyo imejaa viburi. Na kuonyesha wewe haujui, sisi ndio tunajua. But if you have a willing heart, you will surrender. Bwana Yesu asifiwe. Even in this year, ni mwaka wa double harvest. Nakwambia ukiwa na willing heart, willing heart inafanya mambo makubwa. Utapata nafasi ya kuja Bible study. Unajua si kwamba ni muujiza eti Wednesday hatuwezi kuja hivi. Ni muujiza kwamba Wednesday sasa sote hatuwezi kuja hivi. Wednesday service imejaa hivi. May God activate willing hearts here. Hata kama ni mitatu peke yake, yenye itatuonyesha example. Hata kama ni mitatu yenye ilikuwa haiko activated, activate tu hiyo mitatu. Hiyo mitatu, hata sitaki nyingi, hata kama ni mmoja. May God just activate one. Hata kama ni yote, because anaweza yote, activate sote one. Wednesday tunafika hapa. Tunakuja hapa. Willing hearts. Kuna watu ukiwauliza wanaenda kazini town, lunch, wako lunch hour, wanaingia church wanaomba.
Jioni wengine wanaingia church jioni 1 hour wanaomba before akuje. Bwana Yesu asifiwe. Hizo programs ziko, lakini ni kwa willing, moyo ukitamani, moyo ukipenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moyo ukipenda. Wewe hujaona moyo umependa. Acha tumalizie a willing heart. Haujaona moyo umefanya nini? Umependa. Kijana akipenda mtoto wako hivi, kijana sasa, wakati Favor amekuwa mkubwa, kijana akimpenda Favor, hata mamake awe mkali vipi, kwa sababu ya huo upendo, huyo kijana atakuja, hata asema nimwagiwe maji ya moto, nimwagiwe asidi, lakini nimekuja mama, hodi, nimekuja kuingia. I understand. Mimi pia nilikuwa hapo wakati fulani, nikaenda kwa ujasiri. Kwani unaogopa? When you have a willing heart, unaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. You are unstoppable because of that willing heart. You will pay sacrifice. Una sacrifice. Hallelujah. Willing heart. Monica alikuwa hapa gari hapa ya kwenda round. Ilikuwa mpaka tumsindikizane huko mpaka huko Rubis. Sasa ndo gari ya Mikindani inapatikana. Namsindikiza tu, tunapiga story. Hiyo ni willing heart. Hata sichoki kijana wa watu, umetoka kazini, sichoki. Willing heart. Baba, kuna siku nikamsindikiza mpaka Mikindani. Willing heart. Hallelujah. Can we have that for Christ? Utaona watu wakikuja hapa saa 11, mtu amekuja kuomba, maana ni willing heart. Kuna vitu zinafanyika zenye hazieleweki eleweki kisayansi, maana ni willing heart. Hallelujah. And God is looking for that. Because tuliokolewa turegeshwe kwa fellowship yenye Mungu alikuwa nayo na Adam. Bwana Yesu asifiwe sana. That was the purpose. Hiyo fellowship, communion, love, that love. Hiyo ndio Mungu anataka. Lakini leo si Mungu yuko mbali na sisi. Hata mara nyingi tunaimba, mbona uko mbali? Mtumishi Chengo kwa njoo tuimbe huo wimbo. Alafu ni ukorect sahihi. Maanake kuna wimbo unasema hivi, mbona uko mbali, uko kuzimu? Hauko. Kwa hivyo inamaanisha hauko. Ulimwenguni ni mahali pake pa kuwekea miguu. Miguu yake iko hapa. Kwa hivyo inamaanisha pia wokovu yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona yuko mbali wapi? Kama tunaweza imba next time vizuri, useme tu mbona niko mbali na wewe Bwana, shuka Bwana shuka. Tena shuke na yuko hapa hapa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyimbo inategemea pia na author aliupata kwa vazi gani, maana inategemea hao watu walikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alisoma vazi ya jangwani, watahitaji Bwana ashuke, uwepo ulikuwa unashuka huko jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kulingana sasa na hii preaching yako sasa hivi na wakati huu, sisi neno lilisemaje hapo? Wananiabudu kwa ndimi zao, lakini mioyo yao iko mbali. Kwa hivyo mioyo ndiyo iko mbali, si Mungu. Mungu yuko hapa, hata yuko ndani yako, yuko ndani yako na wewe uko ndani yake, lakini wewe umechagua tu, hata kama uko ndani yangu Bwana, niko mbali. Wale wenye wako kwa ndoa, you know you can be in marriage but you are very far. Bwana Yesu asifiwe. You can be sleeping in one bed, on one bed I mean. Mnalala kwa kitanda kimoja lakini mko mbali, hata kama mwingine amelala Malindi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ukweli, huo ni ukweli kabisa. Yaani mko hapo lakini kila mtu kama amelala tu kwa kitanda yake. So that is what is happening today. Yesu yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake, lakini tuko mbali na yeye ajabu sana. Lakini anasema I want willing hearts. Mtu atasema niko hapa Bwana, mtumishi wako ninasikia. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Niko hapa.